Remains of Raila Odinga, who are arrested just right where we are standing. This is the graveside that is lying at the Kang'o ka Jaramogi here in Bondo. And despite Raila having been arrested, mourners continue to throng this place from all corners of the country and also beyond the borders, because yesterday we saw the retired Ghanaian president Nana Akufo-Addo also that was accompanied by just a delegation of government officials yesterday when they came here to also pay their respect. And today, like Brian, as you have put it, the veteran, I mean the Mau Mau Veteran Association, they have come here and they've been led by the General Secretary, Gitu Kahengeri, that I believe is visible on our screens. Martin, if you just can tilt the camera just a bit to show Mzee, who is actually a centenarian, 104 years old, quite a massive achievement. And Mzee, I believe you'll be able to speak to our viewers just very audibly. Naona uko na umati mkubwa sana ambao umeweza kuandamana nao hapa leo. Ujumbe gani umeleta katika familia hii ya Odinga?
Hapa leo nimeongoza watu waliopigania uhuru wa nchi hii kutoka katika nchi nzima ya Kenya, kutoka Namanga kwenda Moyale na kutoka bahari ya Hindi Mombasa mpaka Busia. Wale watu ambao walijitolea muhanga kupigana na Waingereza ili nchi yetu iwe huru, ndio tuko hapa sasa kuleta rambirambi zetu kwa sababu ya kifo cha shujaa mpenda watu Raila Amolo Odinga. Hii ndio sababu tumetembea maili nyingi sana kuja kutoa rambirambi zetu kwa watu wake wa nyumba yake, na vile vile watu wa hapa Siaya, watu wa Bondo, watu wa Nyanza nzima, kwa sababu tuliondokewa na mtu ambaye kama angeishi nchi yetu ingeendelea mbele mpaka mahali tulipokusudia, kwa sababu tulipokwenda katika vita tulikusudia ya kwamba nchi yetu siku moja itakuwa kama Uingereza, itakuwa kama Amerika, itakuwa kama Italy ama Germany, kwa sababu sisi tunaweza. Na huyu mtu ambaye tumekuja kutoa rambirambi zake ni mmoja wa nchi yetu, shujaa ambaye angewezesha nchi yetu kupanda mpaka katika mataifa yaliyoendelea zaidi. Ni sikitiko letu kwa sababu labda hakutatokea watu wengine watakaoweza kufanya hivyo. Hapa vile vile tumekuja vile vile kukumbuka hata Jaramogi Oginga Odinga, baba yake Raila, kwa sababu tulikuwa na yeye vile vile kama tulivyokuwa na Raila wakati wa ukombozi. Alikuwa mbele kabisa kupigania uhuru na watu wengine. Na hawa watu naweza kusema hivi, wanapenda watu. Namba 2, wanasaidiana na watu. Kama mtu anapenda watu na anasaidiana na watu, tuna hakika watu watapata kuendelea. Hii ndio sababu tumekuja hapa leo.
Wengi wa waombolezaji ambao bado wanapata nafasi ya kufika hapa wanahimiza tu amani na umoja. Wewe ujumbe wako kwa Wakenya ni ipi, na pia kwa familia ya Odinga?
Mimi nasema wale waliobaki baada yake, watoto wake na vijukuu wake, wafuate mwenendo wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni mwendo wa imani, ni mwendo wa amani, ni mwendo wa maendeleo. Kwa hivyo wafuate hayo hayo, Na nchi yetu, nikisema kwa nchi nzima, kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wa nchi hii sehemu mbalimbali katika nchi yetu, na kitu ambayo naona ni ya muhimu kuliko vingine ni kuwa na amani. Bila ya amani mtu hawezi kukua, nchi haiwezi kuendelea, na nchi labda kama hakuna amani ni kuanguka, itakuja kuanguka. Hatutaki nchi hii kuanguka. Vijana walioko hapa sasa, wacha niwaambie historia moja ambayo ni ya muhimu. Wazungu walikuwa wanasomesha sisi mpaka standard 4, ili tukijua kuandika 1 to 2000 wapeleke sisi katika mashamba yao ya kahawa, ya maziwa, tuwe makarani tu. Na ukifanya ukarani ukiwa mzee, unaambiwa lete mtoto yako ya standard 4. Halafu sisi tukaona why sisi hatuwezi kusoma kuwa madaktari, kuwa mawakili, kuwa engineer.
Has died.